Na Yesu asifiwe. Ninaitwa Elisha Peter Isebuka, ni mchungaji kutoka katika kanisa hili la AIC Baraka Buzuruga, mahali ambapo kwaya ya Uinjilisti, zamani wakifahamika kwaya ya Paradiso, sasa wanakuja na nyimbo zao ambazo wameziingiza kwenye video. Nyimbo hizi zimebebwa na wimbo mmojawapo unaosema Jiwe. Kwa hiyo wanajaribu kutupa picha ya namna Yesu alipokuja duniani alionekana hana thamani, watu walimdharau. Kuna mahali pengine walisema kitu chema hakiwezi kutoka Nazareti. Tunaona thamani ya Yesu Kristo baada ya kifo chake pale msalabani. Thamani yake inabeba kwamba tumepatanishwa na Mungu. Tulikuwa hatuwezi kupatanishwa na Mungu, lakini sasa tumepatanishwa na Mungu. Kitu walichokuwa na kidharau sasa amekuwa ni Mungu ambaye amebeba maisha ya wanadamu. Kwa hiyo tunamwamini kwamba kupitia wimbo huu utawasaidia na utawaongoza, utagusa maisha ya watu kuona kwamba Yesu Kristo ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu Kristo ndio Mwokozi wetu. Kwa hiyo fuatana na nyimbo hizi na pia na wimbo uliobeba album, uone namna ujumbe wa Mungu unavyowasilishwa kupitia wimbo huu. Kwa hiyo nikutie moyo mtazamaji wa albamu hii, hebu kaa, tulia, uone ujumbe wa Mungu ambao unaletwa kwenu na Uinjilisti Kwaya. Bwana Yesu awabariki sana, aendelee kuwatunza. Basi tuungane nao katika kusikia maneno ya Mungu. Asanteni sana.
Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe la kujikwaa, mwamba wa kuangusha. Jiwe la kujikwaa, mwamba wa kuangusha. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe la kujikwaa, mwamba wa kuangusha. Jiwe la kujikwaa, mwamba wa kuangusha. Jiwe lenye heshima, teule, kila aaminiye hataangamia. Jiwe lenye heshima, teule, kila aaminiye hataangamia.
Kwa maana ni sifa gani wewe kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Au ni sifa gani wewe kustahimili mtendapo mema na kupata mateso? Huu ndio wema hasa mbele za Mungu, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yetu. Kwa maana ni sifa gani
Ya